Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumapili ya Aprili 14. Karibu katika MCL Magazetini. Ninayekuletea habari zilizogonga katika magazeti matatu la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ni mimi Johnson Jozi. Tukianza na gazeti la Mwananchi, stori kubwa ya kwanza katika gazeti letu la Mwananchi inasema Mbowe Zitto Kabwe wahoji maafikiano ya DPP na washtakiwa. Ukitaka kupata stori hii na kujua Mbowe na Zitto Kabwe wamehoji nini, pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori kamili. Stori ya pili katika gazeti la Mwananchi inasema Kanali vijana wake 1500 waula kwa JPM, na hii stori pia inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Ukitaka kujua walioula kwa JPM pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori kamili. Ukienda katika stori ya tatu katika gazeti la Mwananchi inasema mtoto aliyotekwa kimafia arudi nyumbani baada ya siku 198. Hii story inapatikana katika gazeti la Mwananchi na utapata kujua undani zaidi ya mtoto aliyetekwa kimafia na kurudi nyumbani baada ya siku 198. Stori ya nne kwenye gazeti la Mwananchi, CAG asema hospitali nyingi za rufaa nchini hazina hadhi. Ukitaka kujua kwa nini CAG amesema hivi, pata gazeti lako la Mwananchi ili upate stori hii kwa undani na kuelewa kwa nini CAG amesema hivi. Moja kwa moja tuende gazeti la Thecitizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, gazeti letu pendwa kabisa. Katika stori ya kwanza kwenye gazeti la Thecitizen inasema ripoti ya CAG yaonesha kutoridhishwa na ushindani katika biashara ya bima za afya. Pata gazeti la Thecitizen upate stori hii kwa undani zaidi. Lakini katika stori ya pili kwenye gazeti la Thecitizen, Magufuli amwaga ajira kwa vijana wa JKT waliojenga mji wa kiserikali Dodoma. Ukitaka kujua stori hii kwa undani zaidi na kujua kwa nini Magufuli amemwaga ajira kwa vijana waliojenga mji wa kiserikali Dodoma, pata gazeti la Thecitizen upate stori kamili. Stori ya tatu katika gazeti la Thecitizen ni stori ya Mbowe Zitto wakosoa ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali jinsi inavyomaliza kesi za uhujumu uchumi. Na moja kwa moja twende katika gazeti letu la michezo pendwa kabisa la Mwanaspoti, gazeti linaloongoza namba moja hapa nchini Tanzania. Stori ya kwanza katika gazeti la Mwanaspoti inasema nyie chekeni ila mtakiona. Nani anasema nyie chekeni na kwa nini anasema nyie chekeni mtakiona? Pata nakala ya gazeti lako la Mwanaspoti upate stori hii kwa undani zaidi na upate kuelewa. Lakini stori ya pili katika gazeti la Mwanaspoti inasema Ajibu akoleza kiburi cha Zahera. Ni kwa nini Ajibu amekoleza kiburi cha Zahera? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti upate stori hii kwa undani zaidi na ujue kwa nini Zahera amekolezwa kiburi na Ajibu. Lakini vile vile kuna story inayosema ufunguzi wa AFCON vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti yaizidi akili Nigeria. Ukitaka kujua ni kwa nini Serengeti imeizidi ujanja Nigeria, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti utapata story hii kwa undani zaidi. Lakini katika anga za kimataifa, gazeti letu la Mwanaspoti kuna story inayosema Spurs haitaki mazoea England. Ni kwa nini Spurs haitaki mazoea England na kwa nini hawataki mazoea? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate story hii kwa undani zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, tumefikia mwisho wa MCL Magazetini, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube MCL Digital. Vile vile usisahau kutembelea katika tovuti zetu za magazeti yetu yote matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, upate story na habari mbalimbali ambazo zinaongoza hapa nchini Tanzania. Nikutakia asubuhi njema. Jina langu naitwa Johnson Jozi. Jumapili njema.